Ukiwa unaendelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya Nia Media ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika na duniani kote. Moja ya taarifa zilizotufikia leo hii, taarifa kutoka jijini Dar es Salaam ambayo inasema kwamba serikali yaahidi kuongeza vituo vya afya kwa baadhi ya maeneo katika jiji la Dar es Salaam. Hii ni Nia Media. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba mbunge wa jimbo la Segerea Mheshimiwa Bonnah Kamoli amesema licha ya kuwepo kwa wakazi wengi katika jimbo hilo, kuna uchache wa vituo vya afya, hivyo jitihada zinaendelea kufanyika ili kuongeza idadi, ambapo tayari ujenzi wa maboresho na upanuzi wa zahanati za Segerea, Kiwalani na Kinyerezi unaendelea ili kuongeza vituo vya afya. Aidha, Mheshimiwa Bonnah Kamoli amesema kwamba jimbo la Segerea kuna ujenzi unaoendelea wa maboresho na upanuzi wa zahanati za Segerea, Kiwalani, Kinyerezi kwa hivi sasa. Hii itapelekea ongezeko la vituo vya afya jimboni humo. Aidha, katika zahanati ya Segerea kumekuwa kuna ujenzi wa upanuzi na uboreshaji wa majengo ya zahanati hiyo kwa wagonjwa wa nje, yani OPD, pamoja na jengo la mama na mtoto, zikifuatiwa na chumba cha upasuaji pamoja na maabara za zahanati hiyo. Gharama zote za ujenzi huo zinagharimu zaidi ya pesa za Kitanzania shilingi milioni 250. Uboreshaji wa huduma za kiafya ni moja ya vipaumbele vyangu, kwani pamoja na uwepo wa wakazi wengi jimboni tuna uchache wa vituo vya afya, alisema mbunge huyo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya Nia Media. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la Nia Media TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni Nia Media.